Country of over 50 million people, a majority of who face numerous daily life challenges. Among the challenges include lack of sustainable livelihoods and impact of climate change. The impact of these challenges can be devastating for communities, individuals, and their families. Navigators EPTF Kenya Trust, a ministry of the Navigators Kenya, has been empowering individuals and communities over the years through training, mentoring, and business development support services.
In the beginning, as the Navigators began work in Kenya back about 60 years ago, it was very strategic to, we went through high schools and universities. We selected those high schools that would definitely send their students to the university. Now that directly means that they will come out and they will find employment. As the ministry grew, not all the students or laborers went to the university. Not all even went through high school. That means the reality of the Kenyan unemployment hit them hard. And so we had laborers who are spiritually mature but economically suffering. And that is not an effective laborer in the marketplace. And that's why EPTF was born, to empower, to connect our laborers economically so that they can also live fruitfully amongst their people.
The vision of Navigators EPTF is to see empowered entrepreneurs restore dignity in their families and homes. We do this through nurturing entrepreneurs by training them on entrepreneurship skills, mentoring and following them up, and also giving them support in business startups, and at times, where possible, giving them capital or seed money to be able to start up what they have learned.
In 2021, with the support and funding from Swedish Mission Council through Children Mission Sweden, EPTF launched the Enterprise Development Initiative program in Nairobi, Mombasa, Eldoret and Moiben sub-county. The aim of the project was to improve the livelihoods of the marginalized people in the urban and peri-urban settlements through their businesses and create greater community cohesion and voice.
The objectives of the project was first to equip or to transfer knowledge to our participants as regards economic empowerment, as regards enterprise development. We also give them skills around life skills, around financial literacy, and also sustainable agricultural practices in some areas. We also did teach or train on affordable ways to get credit through table banking. And then also there are some of our participants who were interested in getting artisan skills or vocational skills. We did support them through this project. One of the other things also that we did through this project is to help groups to form or to start low carbon value chains enterprises in groups so that they can be able to do them as communities. Also, the other aspect that this project involved was the aspect of helping our community and our participants to be able to engage what we call duty bearers, so that they're able to know their rights, they're able to fight for their rights or ask for their rights from what we call the duty bearers or government officials.
Entrepreneurship is important for communities, especially among urban and rural settings, because many people engage in small businesses for survival and they actually don't know that this is entrepreneurship. So our role as EPTF was to ensure that these individuals begin to see the small activities that they are doing and that is bringing money to their households. They begin to look at it as business.
Kwa maisha nitasema mimi ni mwanabiashara na kwa jina ingine mimi najiitanga hawker. Utanipata nashona nguo sana sana na deal na plus size, wale watu wanono juu ya body shaming. Kitu ingine nafanya kazi ya kukodesha viti, sufuria, na pia ukitaka kupikiwa Tunakupikia kwa event yako. Kuna program tunafanyanga kwa church ya wamama kushona. Kwa hizo trainings tulisoma story na entrepreneurship, tukajua entrepreneurship ni nini, na entrepreneurship ni idea ile unakuja nayo na unaiandika chini na uweze kujua hii idea itakusaidia ama itakusaidia. Kitu ile ingine pia tulifundishwa, entrepreneurship lazima ujue kufanya research ya biashara. Kwa hivyo usiweke biashara juu mwenzako ameweka sukuma, pia wewe uweke sukuma. Labda ukikuja na kitu ingine ile kando na hiyo sukuma, kazi yako inaweza fanya nini? Inaweza pick. Kitu ile ingine ni story na financial management. Utapata nimepata dosa hii, nimepata tao, kais kamepita nimechukua, mandazi imepita nimechukua, soda imepita nimechukua, na natoa tu kwa zile pesa za biashara. Kwa hivyo siwezi kumanage biashara kama nachukua zile vitu hazinisaidii. So kumanage pia pesa inatusaidia, ile kuna zile vitu muhimu na zile vitu si muhimu. Ndio maana history ya financial management ilifanya nini? Ilikujia hapo katikati. After hizo training tumepata through EPTF, saa hii nitasema naweza manage pesa vile inafaa, si ka kitambo. Juu kitu ya kwanza nimesave, nimeweza kufanya renovation kwa nyumba yangu, nikafanya repair. Ile kitu ingine nilinunua cherehani ya kushona. Saa hii naweza ambia mtu nitakushonea nguo, nita make sure umeipata ikiwa vile unataka.
Mimi ni mkazi wa Mombasa. Kazi yangu nafanya kazi ya kinyozi. Nilianza hii kazi ya kinyozi miaka 15 iliyopita. EPTF walinifundisha kuhusu vile kuweza kumanage biashara yako na vile naweza kuwa kama unafanya biashara, sio kwamba ukipata zile pesa unakula zote. Alafu vile keep record, naweka zile pesa zile nimepata kwa siku, najua zile pesa zimeingia ni pesa fulani na zile zimetoka ni kiasi fulani na ile imebaki ni kiasi fulani. Alafu ndio wakanifundisha vile, yani kama una biashara usiwe mtu ambaye unakufa moyo, hii biashara yangu imekwisha, imerudi chini, nifunge ama nisifunge. Uwe na moyo kule kwamba unafikiria ile ya kesho, sio nifikirie ile kama ile siku ya leo ama masaa iliyopita limepita, ufikirie lile tunakokwenda mbele. Mentorship nilipewa mwalimu wangu alikuwa ni Mr. Amimo. Nilipokuwa ananitembelea kwa biashara akaniambia, je, hapa mazee patakana ufanye hivi, hapo utakana ufanye hivi. Pale palio na mapungufu ananiambia hapo ukifanya hivi, ukifanya hivi utakeep step mbele. Nilianza nikiwa peke yangu. Sasa saa hii nikapata huyo kijana umemkuta hapa ambao sasa saa hii tunafanya naye, sasa tushafika watu wawili.
EPTF walitupata tukiwa kwa group. Kumbe kukuja kwa EPTF ilikuwa ni mafunzo. Mi nilifaidika sana sababu nilipata mafunzo. Ya kwanza ilikuwa ni marketing. Walitufundisha kama unataka kupanda kitu, panda kitu ukiwa na mahali penye unapeleka. Kabla EPTF kukuja, ukulima ilikuwa tu ni ukulima kawaida. Lakini wakati EPTF walikuja, ndio sasa tukapata advantage na walitu encourage sana kutuelezea jinsi yenye unatafutia market fit yako. Tukawachana na hiyo marketing, tukaenda budget. Wakati umepata pesa, kaa chini ukibudget, yani ukiandika. Sababu hapo awali tulikuwa tukichanganyikiwa, we do nothing with our money. Pesa tu zikikuja ndio hii pesa. You buy hata kitu yenye haikuwa ya maana sana. There is also planning. Unataka kupanda mboga, ni lazima ujue mbegu yake iko wapi. Utaweza kununua every month. Kama market ikikosa, unaweza pata mahali kwingine. Sasa kwa hizo zote tulipitia kwa EPTF, maisha ilibadilika. Nimeweza kusomesha watoto wawili wako high school, mmoja alimaliza college. Hata lifestyle yenye tunaishi kwa sasa tumeweza kujimudu mzuri. Hatukosi chakula, hata kama ni kununua kitu tukule, tunakula. Sio kama wakati ile ulikuwa unaona hata ukikula mkate leo ama ukule chapo ni kama umejiwaste. Lakini ni sababu pesa iko, maisha inabadilika.
Biashara yangu inaitwa Blessed Shop and Hotel. Napenda kupika uji kwa sababu watu huku ni wakulima na mtu akishika jembe anafaa akule vizuri. Sasa demand iko sana ni uji na githeri na mandazi.
Tulikuwa na kikundi cha wamama. Sasa vile nilikuwa naendeleza biashara yangu, nilikuwa na save hiyo pesa kama merry go round. Katika hiyo table banking tulikuwa tunaendeleza, tukakutana na EPTF wakatutembelea katika hiyo table banking yetu. Wakatufundisha mambo mengi sana sana inahusu maana ya biashara. Hasa mimi Rose mwenyewe nilijifunza mambo mingi, mambo na record keeping, budgeting na business plan, na nikachukua hiyo ujuzi yenye nilifundishwa pale na nika capture na nikapeleka hiyo skill kwa biashara yangu. Nikaona kuna manufaa. Record keeping nilikuwa na keep kidogo, lakini vile niambiwa nifunza juu ya record keeping, nikaanza kusave hiyo pesa kidogo napata katika biashara yangu ya duka, mboga hapo na hoteli, nikasave hiyo pesa. Aya, na nikajua tena mambo na budget, whereby unajua hii pesa ikitoka inafaa nifanyie nini na nini na nini. Ya kwanza, first priority, nakumbuka kwanza familia kwangu. Familia lazima wakuwe na good health, shelter, basic need kama watoto waende shule. Na so far katika hiyo biashara yangu, hiyo mapato napata hapo ndio natumia kufundisha nini watoto wanasoma shule. Before nikutane na EPTF, I Rose nilikuwa natamani nifanye biashara, lakini nafanya tu by the way, by the way tu. Ni hali tu kuliko ukae idle, nikaamua acha nifanye tu hiyo biashara ya mboga. Nikafanya hiyo biashara, lakini nilikuwa nafanya nikikuwa na tamani nipate mapato. Nilikuwa katika ile harakati ya fear zone. Naogopa nikisema sasa nauza lakini kwa hiyo uoga nikijua ya kwamba sasa hii mapato kidogo ndafanyia nini. Ninauza saa zingine hata sikuwa na jitime sana. Naamka tu saa yote nauza. Lakini vile nilikutana na EPTF ndio nikapata ujuzi mwingi kwa sababu nilikuwa katika fear zone. Lakini saa hii niko katika comfort zone whereby siogopi tena. Na business plan yenye niko nayo ya future ni kuongeza hii biashara ikuwe expand, nipate hata kuajiri watu beyond.
EPTF trained me in life skills, just how to deal with people and how to work with customers and clients and even suppliers. EPTF also gave me an opportunity to learn on tailoring and fashion design, and I was able to interact with a fashion house in Eldoret and just learn how to do dressmaking and different things in the clothing industry. Through the tailoring lessons, I was able to learn how to make clothes and how to sew, and that is how I was able to make this shirt of mine. Having received all this training and all these skills, especially the tailoring skills, I desire to start a fashion house where I will be making protective gears like overalls, aprons, dust coats, lab coats, and also other things like the shirt I'm in and dresses. So I desire to do that and to grow in it, to be known to the entire world.
Mimi katika maisha, mimi ni mwanabiashara, kutengeneza watu kucha, kusuka nywele. EPTF walituletea mentors, watu wenye wako na ujuzi wa biashara. For example, mtu kama mimi, mentorship wangu nililetewa mtu anadeal na products za beauty. So huyo alinisaidia kujua ujuzi wa vitu za salon kwenye ninaweza ziendea ili nipate profit. After mentorship, EPTF walinisaidia kuenda kwa class kupata course. Nikatafuta salon kubwa, nikaenda wakanitrain miezi 2. EPTF ikanilipia hiyo course yote. After nimemaliza course, nilikuja nikafungua kazi na capital kidogo nilikuwa nayo. After that, EPTF walikuja wakaniona, wakani boost. Nikanunuliwa vitu kama foot spa, nikanunua bedding ya kunyoa na ya kinyozi hiyo ingine ya kawaida na gel.
Ndizo ninazotumia kupaka customer. So EPTF waliniboost kazi na kazi ikainuka. Tulikuwa na kikundi cha wamama hapa Botela. Sasa EPTF ilikuja ikatufunza table banking. Hatukuwa tunajua mambo na table banking, tulikuwa tu tunaenda tu kama chama za kawaida, tunatoa pesa tunapea mtu. Lakini vile EPTF iliingililia kikundi chetu, ilitufunza table banking, mambo na kuregister the group sisi kama wachama, alafu akatufunza pesa zenye tumetoa tusiwe tunapea mtu, tuna save. Hizo pesa ndizo bado zinatusaidia sisi kama wamama. Unaenda pale unakopa loan ili unajiboost kwa biashara yako ambako umekwama.
Majina yangu naitwa Fariz Temba, mkazi wa Bangladesh, Mombasa. Kazi yenye nafanya ni kushona, haswa za mama na za wanaume. EPTF walinisaidia kujiongeza maarifa. Nilikuwa najua dressmaking peke yake, though nilikuwa nashona shirts za wanaume, lakini nilikuwa bado sijakuwa na ile accurate. Vile hiyo shirika limetokelezea wakanisaidia, wakaniambia wako na muda miezi 4, waliniambia nitafute mwalimu ili aniongezee. Vile nilienda nikaelewana na mwalimu, hiyo muda inaweza tosha nini na nini. Hiyo by that time akaniambia naweza jifunza trouser kwa hizo miezi michache hizo, na either kama nitajiongeza shati ama nini, lakini nini kubwa ilikuwa ni trouser, sababu nikishona trouser nitakuwa nimejua trouser na nitakuwa nimejua short. Sasa hii naweza shona trouser, nikashona short, nikashona shati. Upande wa kibiashara nilikuwa tu nashona peke yake. Sasa vile nilienda kule nika gain, nikajua kumbe naweza nikashona at the same time nikafanya nini? Nikafanya biashara nyingine.
In addition to training, EPTF also supported participants in creating and running their own social enterprise groups. These social enterprise groups were designed to operate as low-carbon value chain enterprises. The social enterprise group projects have contributed immensely to the conservation of the environment, which has deteriorated over the years.
Kilichosababisha tuanze hii project ya mikoko ni kwamba tuliangalia mikoko imekatwa sana kwa kutumika kwa kuni, kwa kutumika kwa kujenga nyumba, na wengine wanakata tu makusudi. Umuhimu wa mkoko ndio sababu tulianza tukasema kwamba tulinde mkoko. Umuhimu wake ni kwamba sana hewa nzuri, mkoko unaleta hewa nzuri. Pili, mkoko huu ni dawa. Tatu, mkoko huu unasaidia samaki wanasaana sana, wanaongezeka hapa baharini. Kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba ni mkoko ambaye tulionaye tuko karibu na 75,000. PDF tulijua wakati ulipokuwa wakishirikiana na Big Ship. Sisi tuliweza kusajiliwa na Big Ship, tukawa tumeanza nao pamoja. Kikundi chetu kazi yetu ni kupanda mikoko. Sasa katika ile mapato ile mikoko tunayopata, tukafundishwa kwamba msiwe mmepata alafu mnazila zote. Hapana. Mkipata iwe ni sehemu ndogo kidogo mnatumia, mnaweza kuchukua nazo chupa alafu mkajiendeleza naye kwa kupanda. Hii mbegu saa zingine haipatikani hapa, inaweza kuwa imeisha. Sasa tunaenda sehemu nyingine ambayo inachukua karibu kilomita 7 kutoka hapa kwenda upande ule mwingine. Sasa ilikuwa mpaka lazima tuelimishwe jinsi ya kuenda, tunaenda na pesa kiasi gani. Na ndio maana sasa kupitia kwa PDF wakatufundisha mpaka tukafungua banga pale. Tukafungua sasa tuna akaunti yetu. Tulikuwa hatuna, tulikuwa tunauza tunakula. Lakini kutokana na mafunzo yao hivi sasa ninavyozungumza tuna akaunti yetu. Sasa imefikia kiwango cha pesa ambazo tuko nayo sasa. Sasa mwanachama anaweza kukopa pesa kutoka kwetu, kaenda kaendeleza biashara yake, alafu baadaye akarudisha.
Hiki kikundi chetu inaitwa Bitree, inajihusisha na mambo ya kukuza miche ya miti. Tulianza hii project ya tree seedling planting, manake tuliangalia haswa upande wa climate, tukaona kwamba climate ina change, tunakosa kureceive mvua kwa wakati unaofaa. Tukaona kwamba tukuze miche ya miti ili tuweze kuuza kwa manufaa yetu, ili tuweze kujinufaisha kama kina mama kwa group. Ili shirika la EPTF waliweza kutufunza mambo mengi sana, kama vile mambo ya mpangilio wa biashara. Kwa hii mambo yetu ya miti hivi, Wakati tunataka kupanda miti, tutapangilia kwamba tunataka kukuza miche kama sasa miche ya eucalyptus, tunataka kukuza miche kiasi fulani na tunaweza kulipanga aje, na pia record keeping. Haswa kama vile tukiwa kwa ili nazari letu la mti, tunafaa kulichukua record kama tujue kwamba tuna miche ngapi kwa nazari letu, na pia tuweze kujua ni ngapi zinatoka na ngapi zinahitajika zaidi. Pia wakawa wanatupeleka kwa motivational tours, example ni Cheptepa, ambapo tulifunzwa kwa mambo na grafting, budding, and then also like mambo na poultry, dairy farming, mambo mengi sana. Faida ambayo tunaipata kutokana na hii project yetu ya Bee Tree, tuliweza kupanda mche kwa maboma zetu. Kila mmoja aliweza kupanda miche 150. Pia manufaa nyingine ambayo tuko nayo ni kwamba kila memba ataweza kurejistiwa kwa upande wa NHIF ili tuweze ku-access mambo na health facilities kwa urahisi. Na pia manufaa nyingine tunapata fedha wakati tunauza hizi mimea yetu ili tuweze kunufaisha familia zetu.
Karibu Silk Group is mainly group that youths decided to come together and started table banking for their self-growth, for their self-economic growth. But as we continued table banking, we decided to see what else can we do in the community. That's why we started coming up with different enterprises that at least we might empower ourselves and the community and those who depend on us. Through partnership of Karibu Silk and EPTF, EPTF has enabled us go through a number of various trainings. The first training focused more on group formation and the unity of the group for us to be able to work together. We also did trainings on how to produce charcoal briquettes. And before that, we had a brainstorming training on the best social enterprise we can venture in. We settled on briquette production, which EPTF helped us in the trainings, bringing trainers and enabling we have grasped the concept. After that, they assisted us with seed capital. The seed capital of 270,000 enabled us acquire machines, construct a production area, and it has helped us with the first production. And after that, we have also had trainings on sales. As we are going to the market, I'm sure the training will be helpful in us making a lot of sales. We are also hopeful that the project is going to help in environmental conservation in the community, where most of the charcoal dust and sawdust end up in our rivers, causing drainage and causing pollution. So we are also helping more in environmental conservation and creation of employment to our members.
Through these groups, the program emphasized on the importance of having a voice in the community and taught participants on how to engage with relevant authorities to bring about positive change.
Yale masomo ambayo EPTF imetufundisha, wametufundisha hata namna ya kukaa na viongozi wetu, hawa viongozi wa mtaa, wazee wa mtaa, kukaa nao pia tumekaa tukifundishwa kuwahusu, na pia tumefundishwa jinsi ya kuweza kukaa na chief, na jinsi naweza kuwa na shida fulani ambayo naweza kuwaendea, na jinsi ambavyo naweza kusimama pia ukasaidia community.
EPTF walitufundisha stori za leadership, kutoka tu trainiwe stori za leadership. Nini yangu imechange. Si lazima kila kitu niende ni demand na kifua ama nasema ati katiba imesema, katiba ni sawa imesema, but kuna ile sauti unatoa mpaka ule mtu anaona, hey, by the way ni mimi nilikuwa nimekosea, si yeye alikuwa amekosea. Hata nikiquote kwa katiba na quote na ile sauti ya na demand, lakini pana kale kasauti ka kuonesha na siku force.
EPTF empowers individuals to create a better future for themselves and their communities through its innovative programs. With this support, the participants are on the path to a brighter future and leading a dignified life.